Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Ndugu Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mimi langu ni moja dogo. Kwanza ni kushukuru sana wewe kiupekee kwa kuona ninafaa kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikashirikiane na wenzangu kusimamia serikali ili itekeleze ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninakushukuru, nasema asante sana. Niliona fursa hii sijapata pahali pa kusema asante vizuri, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pili, ninaomba niwe shuhuda. Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Ubungo, na ninyi hapa ni mashahidi. Na nakumbuka kazi moja kubwa tulifanya ilikuwa ni kuzungumza na wananchi kutoka Kimara mpaka Gogoni Kiluvya, kuwasimulia mambo yasiyoonekana lakini ni bayana yanayokuja. Tuliwasimulia kuhusu ile barabara moja nyembamba iliyokuwa hatari sana kwa watumiaji wa barabara. Rais Magufuli anataka azifanye barabara 6. Kapambana kwa sababu ninakuamini na kazi ikaanza. Leo hii wako wenzangu wanafanya kazi nzuri hapa Ubungo. Umetuongeza kutoka barabara 6 umetupatia barabara 8, na sote ni mashuhuda, Dar es Salaam imebadilika. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vizuri watu tukaifafanua vizuri wakati mwingine. Tunaposema tumefika uchumi wakati uchumi umekua, kiashiria kimoja cha ukuaji wa uchumi ni uwekezaji mkubwa wa fedha katika ujenzi. Sisi wa Tanzania ni mashuhuda, unaijenga Tanzania kila pahala, na eneo hili ni mfano mmojawapo. Ningesema nitamke hapa, sote ni mashuhuda, ni barabara kila kona ya Tanzania, yako magreda na makatapila yanatifua nchi hii. Kwa kufanya hivyo, watu wengi tunapata ajira, lakini pia maendeleo yanasogea kwa karibu kwa wananchi. Naomba nikutie moyo, hii unaita vita ya kiuchumi ni hakika, na watu hawapendi kuona sisi tunafika kule, unataka kutufikisha mapema zaidi, na wangependa tuchelewe ili tuendelee kuwa tegemezi kwao. Usiache, na Mungu akakusimamie ukatuvushie taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.